Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunasogezeana vitu ambavyo vimekuwa ni vya moto sana katika mitandao ya kijamii na vinazidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu vinawahusisha macelebrity wakubwa ambao of course kwenye engo ya music, lakini pia na angles tofauti tofauti naweza nikasema za entertainment wamezidi kwenda viral sana kila siku, na hii ni moja kati ya issue ikihusu familia ya moja kati ya celebrity kutokea hapa 255, na huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Of course right now bwana, kwenye muziki amezidi kuonesha mabavu yake makubwa kiasi kwamba mpaka Nigeria wenyewe wamezidi kukubali kutokana na kitu ambacho anazidi kufanya kupitia blog ambayo inaitwa Blog Niger. Wameweza kurecognize hicho kitu kwamba bwana, mziki wa Diamond Platnumz unazidi kwenda viral kabisa kila siku. Lakini kuna moja kati ya mzazi mwenza ambaye huyu bwana aliweza kuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi kipindi cha way back kidogo, na of course akaweza kufanikiwa kuweza kupata watoto wawili ambao si wengine bali ni Tiffah na Nillan, na huyu bwana si mwingine bali ni Zari Boss Lady. Ameweza ku make headline siku ya leo na imekuwa ni gumzo sana kutokea pale kipande cha South Africa. Kumbuka kwamba yupo katika mgogoro mzito baina yake yeye na mpenzi wake ambaye anaitwa Shakib, ambaye of course aliweza kugombana recently. Zimeweza kupita siku kama 5 hivi baada ya ugomvi huu kuweza ku rise up, na hii ni kutokana na kwamba uwepo wa Diamond Platnumz uliweza kufanyika pale nyumbani kwake baada ya Diamond Platnumz kuweza kufanya surprise nzito kuweza kutokea kipande cha South Africa pale nyumbani kwa Zari the Boss Lady kwa nia na madhumuni bwana kwenda kumsupport mtoto wake Tiffah ambaye alikuwa siku ya birthday yake, na hichi kitendo kiliweza kumuudhi sana, naweza nikasema mpenzi wake wa Zari the Boss Lady, kwa sababu kipindi baada ya Diamond Platnumz kuweza kuachana na Zari the Boss Lady, kila mmoja aliweza ku move on kipande chake. Diamond Platnumz akaweza ku move on na mwisho wa siku kumpata Zuchu ambaye yuko naye mpaka right now, na upande wa Zari the Boss Lady vivyo hivyo aliweza ku move on na mwisho wa siku kuweza kumpata kijana mwingine ambaye huyo si mwingine bali ni Shakib, ambaye of course ndiye ambaye ameweza kugombana naye sana kiasi kwamba imefika stage basi kiwa wameweza kublokiana katika sehemu mbalimbali mpaka kufika pia kuweza kila mmoja kumunfollow mwenzie na kuweza kufuta picha katika mtandao wa Instagram, kitu ambacho kinadhihirisha dhahiri shahiri kwamba ugomvi wao basi umefika katika maximum, naweza nikasema point ambayo ni ya hali ya juu sana. So kuna jambo hili ambalo limeweza ku rise up ambayo of course ndilo ambalo limezidi kuchochea ugomvi mzito sana. Kumbuka hapa dakika ya mwisho kuna message nzito ambayo Zari the Boss Lady aliweza kuisema ikiwa inamdedicate 100% mpenzi wake huyu ambaye anaitwa Shakibu, na humu ndani pia akiwa anamsifia sana baby daddy wake ambaye huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz, kwa kuweza kudai bwana amekuwa akiplay part yake 100%, yani akifanya vitu vyake katika namna ambayo ni bora zaidi ya kuonesha kwamba huyu kweli ni baba, kwa sababu hata kutoka Tanzania kwenda kipande cha South Africa pale nyumbani kwa Zari the Boss Lady kwenye siku ya birthday ya mtoto wake ambaye anaitwa Tiffah, hilo ni jambo kubwa sana na limedhihirisha namna gani ambavyo amekuwa akikea familia yake na kuihudumia kwa kiasi kikubwa sana, kitu ambacho of course kinazidi kumvutia sana Zari the Boss Lady kuweza kujikuta kwamba anazidi kumappreciate na kumpenda sana baby daddy wake ambaye of course amezidi kuwa na mafanikio makubwa zaidi katika industry ya music, lakini pia amezidi kuwa na utajiri mwingi zaidi, na utajiri wake right now ukiwa ni net worth takriban kama milioni 13 hivi USD, hizo nikizungumzia dola za Kimarekani, lakini kwa Kitanzania basi huku tuna transform kwamba ni mabilioni ya fedha ambayo anamiliki. So vivyo hivyo mafanikio haya yanazidi kumvutia sana huyu naweza nikasema mzazi mwenza ambaye si mwingine Zari the Boss Lady kuweza kujikuta anazidi ku lock in kwenye penzi zito na Diamond Platnumz. That's why akaweza kuexpress mazito sana kuweza kusema kwamba husband wake ambaye yuko naye kwa kiasi kikubwa ni kama vile anajisahau, na huyu si mwingine bali ni Shakibu, kwa kuweza kudai bwana yeye ndiye ambaye amekuwa akihudumia familia 100%, akitoa kila kitu ambacho kinakuwa kinahitajika pale nyumbani na kufanya michongo yote inakuwa inakaa katika namna ambayo inakuwa iko sawa, naweza nikasema, lakini haijawahi kuonekana hata shilingi 100 ya Shakibu ikiweza kusolve tatizo lolote pale nyumbani kwake. So kwa nini amheshimu? Kwa nini ampe respect ambazo ni 100% kama ambazo anakuwa anampa Diamond Platnumz? So kauli kama hizi ndizo ambazo zimelaizi utata mwingi sana kwa upande wa Zari the Boss Lady na Shakibu, na kujikuta bwana ugomvi wao umezidi kuwa mkubwa sana sana sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao Tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So imezidi kuwa gumzo kweli kweli, na of course pameweza kutifuka sana kipande cha South Africa kutokana na kwamba Shakibu baada ya haya maneno mazito inaonekana dhahiri shari kwamba ameweza kuchukizwa na kitu ambacho ameweza kukifanya Zari the Boss Lady, za kuweza kuonekana kama vile 100% yeye hachangii kitu chochote na amekuwa akilelewa kwa kiasi kikubwa sana na Zari the Boss Lady, na hii ndo notion ambayo ipo kwa watu wengi sana huku nje wakiamini kwamba Shakibu bwana analelewa kwa kiasi kikubwa sana na Zari the Boss Lady, na hata miradi mbalimbali ambayo ameweza kuianzisha kama Champs, nikizungumzia kuna Champs for Kids Champs ambao hapa kuna nguo za watoto anaziuza na vitu kama hivyo, biashara yake ya magari na sehemu zingine kote kunaonekana dhahiri shahiri kwamba hakumuingizii reason ya kuweza kutokea hivyo vitu basi ni Zari the Boss Lady, sio ile karia yake ya masumbwi ambayo anaifanya. So bwana, kuna kitu kipi ambacho kimeibuka baada ya Shakibu bwana kuweza kujikuta bwana ameweza kumjibisha huyu mtoto ambaye anaitwa Tiffah, ambaye of course ni mtoto wa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, kutokana na namna ambavyo reaction zake pia huyu mtoto zilivyotokea, kutokana kwamba hali haieleweki pale nyumbani. So hata huyu mtoto kwa sababu amekuwa akiinteract na mitandao ya kijamii ameweza kukutana na hii scenario. So hii bwana ikaweza kumfanya kuweza kumtumia ujumbe Shakibu kwa kuweza kudai kwamba achane na mama yake ili aweze kurudi kwa baba yake ambaye huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz. So kauli kama hii of course imeweza kumkata vibe kwa kiasi kikubwa sana Shakibu na kuweza kujikuta ameweza kufunguka maneno mazito sana kwa huyu mtoto ambaye of course ni mtoto mdogo sana Tiffah, na ni moja kati ya kipenzi kikubwa sana cha Zari the Boss Lady, lakini pia na Diamond Platnumz. So kwa kile kilichofanyika kimeweza kumkwaza sana Zari the Boss Lady na kujikuta bwana moto aliuwasha ndio ambao umeweza kusababisha pia kujikuta kwamba kila mmoja ameweza kumblock mwenzie, lakini pia kuweza kumunfollow mwenzie kwenye mtandao wa Instagram. Na hivi ndivyo ambavyo timbwili linazidi kuendelea kipande cha South Africa pale, na hasa kwenye mahusiano ya Zari the Boss Lady, kwa sababu hata manager wa Zari the Boss Lady anaonekana yuko sana upande wa Zari the Boss Lady kuliko kumsupport Shakibu ambaye huyu ni mpenzi wa Zari the Boss Lady. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tutakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.